Tumerudi Masai Fungua Dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema,
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: umefikia malengo yako kwa mwaka 2015?
Ni jambo la kawaida kabisa kwa mtu yoyote mwenye msimamo kuweka malengo ya siku, malengo ya wiki, malengo ya mwezi na hata ya mwaka, ili asiishi maisha ya kuzunguka zunguka tu bila ya kujua anapotokea ni wapi na anapokwenda ni wapi, si ndio jamani? Akiwaona wenzake wanafanikiwa na kuendelea katika maisha yao. Kaka kule nyuma, malengo yako ya mwaka 2015 yalikuwa ni malengo gani?
Mimi ni nasoma, lakini katika malengo ambayo nilipaswa niyafikie katika kusoma kwangu, kuna baadhi ya vipengele havikwenda sawa.
Ni malengo gani? Niambie tu, usiogope. Niambie malengo gani? Mambo moja, mbili, ulikuwa unataka kuoa, ulikuwa unataka kumaliza shule, unataka kumaliza degree. Niambie tu, niorodheshe hayo malengo.
Malengo yaliyo ambayo nilikuwa nayo mimi, nililenga kwamba niweze kufikia labda lengo nani maksi fulani ambazo nilipangia nizifikie, lakini sikuweza kuzifikia hizo nilizotaka kuzifikia.
Labda ningempa pia mama hapa. Hebu naomba unaweza kuniambia malengo yako yalikuwa ni yapi? Kaniambia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Malengo yangu hajatimia. Kwa hiyo sasa sikwambii kwa sababu hajatimia.
Ni kitu cha kawaida sana kuto kutimiza malengo, kitu cha kawaida sana, lakini umuhimu ni kwamba unapanga malengo, unakopa unajua unaelekea wapi. Kutimia, kuto kutimia ni kitu cha kawaida. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na malengo mengi, 70% ya hayo malengo hayajatimia, lakini ili mradi nimepanga. Kwa hiyo tuambie basi.
Nilipanga nijenge nyumba lakini sijajenga.
Sio mbaya, lakini umepanga, si ndio? Na kitu kingine, mama,
Utajenga.
Eh,
Mi nilikuwa nina malengo mengi sana kwa mwaka huu 2015, lakini namshukuru Mungu hayakutimia, lakini kidogo nimesogea, nimesogea
umesogea eh? Umesogea kama asilimia ngapi hivi?
kama 60 hivi.
Ni nyingi sana hizo.
Kama mimi mwanafunzi nikizungumzia shuleni yalikuwa mengi sana na niliweza kufikia. Lengo langu la kwanza ni kufikia marks ya shule ambayo inataka. Niliweza kufikishia
Ambayo ni ngapi?
50.
Ehe.
Malengo yangu ya pili nilikuwa kupata kitabu cha mkuu wa wilaya ya mkoa ya Mkuranga ambayo shule yangu ndio ilipo. Niliweza kukipata ambayo kinachoitwa Jitambue Kisaikolojia.
Basi haya yalikuwepo malengo ya Watanzania, baadhi ya Watanzania ya mwaka 2015. Sijui malengo yako yalikuwepo ni yapi na kama umeyafikia ama hujayafikia. Lakini kama kawaida yetu hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tujue kabisa, ili tupate mwanga zaidi kutokana na mada yetu. Twendeni meza.
Mwaka 2015 malengo yangu kidogo, namshukuru Mungu nimefikia katika kiasi fulani ambacho nilikuwa nakitarajia, lakini bado sijafikia ambayo nilikuwa kabisa kabisa ninavyohitaji. Nilikuwa nimefikiria kujenga nyumba, kweli nimeweza kujenga, lakini japo sijamalizia, kiasi nimefika.
Ya mwaka 2015 sijafikia kwa sababu ambazo kama kwa mfumo wa nani wa utawala tulikuwa nao ulikuwa sio mzuri, kwa sababu tulionekana kwamba Watanzania wale ya chini tulinyonywa sana na matajiri wa juu. Kwa hiyo mimi najipa imani kwa rais aliyokuwepo sasa hivi ambako ameingia, ananipa imani ya changamoto ya kwamba wale watu ambao wako juu atawabana ili kuturahisishia sisi maisha yetu. Mimi naamini kwamba 2016 ni mwaka wangu wa mafanikio na nitafikia malengo yangu ambako natarajia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu wa 2015. Kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu akanijalia na bajaji mbili. Kikweli iko ndo kitu kilichonisaidia hadi sasa hivi. Naomba Mungu tena na huu mwaka unaofuatia Mungu anijalie zaidi, niende mafanikio mbele.
Ukienda hospitali tatizo, ukienda shule tatizo. Kwa kila sehemu ulikuwa ukienda unatumia gharama kubwa sana tofauti na kipato unachokiingiza. Kwa hiyo ilibidi nitumie kazi ngumu ngumu sana ili kuweza kufikia malengo yangu nilitaka kuyafikia.
Unajua kila kitu kinaenda na mipangilio katika mifumo yetu ya kutafuta, unajua. Unaweza ukapanga hivi likatokea jambo lingine, kwa hiyo ukaja ukashindikana hiyo, kwa kukwamia hapo. Unaelewa? Kwa hiyo yani hivyo yani ndio kitu, lakini mimi na imani bado tunaendelea kutafuta.
Na hiyo ndio ilikuwa Zamandani kuhusu kujiwekea malengo. Sasa kuna wengine hapa wamesema kwamba hawajafikia malengo yao, wengine wamesema wamefikia asilimia 60 pale mama. Labda ningeanza na mama wewe hapa.
Kwa nini hukufikia malengo yako? Kuna vitu gani katika safari yako ya kutimiza malengo ilikuwa vinakukwamisha?
Kwamba unafikiria kwamba utapata hiki ufanye hiki, lakini unakuta bado hujafanikiwa. Wewe kama nyumba umeanza msingi hujamaliza, kwa hiyo ni hujajenga.
Kiasi kikubwa mimi ninachoona ambacho mtu kinaweza kumsababisha asifikie malengo yake ni pesa. Kwa sababu kila kitu unachokifanya kinahitaji pesa. Huyu amesema kwamba yeye amechimba tu msingi, amejenga msingi, and then baada ya kutaka kuendelea ameshindwa kwa sababu alikuwa hana pesa.
Na wewe malengo yako kitu gani kilichokukwamisha?
Ni pesa.
Muda mwingine mtu anaweza kawa anajiwekea malengo lakini ashindwe kutambua kwamba malengo anayojiwekea kwamba ana uwezo nayo au vipi. Kwa hiyo mara muda mwingi utakuta mtu anashindwa kufikia yale malengo yake kwa sababu amejiwekea malengo na kati amejiwekea malengo ambayo hana uwezo nayo.
Uwezo nao nilikuwa nao, lakini kutokana na ule mzunguko wa mpatikano wa pesa inayopatikana inakuwa yani inaenda kwenye mambo mengi kama hivi kujenga. Mimi nilikuwa nimeshaanza kujenga nyumba yote kubwa, nishapaua upande mmoja nakokaa, huku kwingine kulikuwa bado, lakini namshukuru Mungu hela ninayopata huku yani nimeifumua tena yote, nimeipaua paua kisasa na ninasomesha mtoto.
Kuna hii tabia kwamba watu wanasema, unakuta mtu anasema ni bora uweke malengo kubwa hata kama huwezi kufikia, upate ufikia hata kama ni robo ama atakuwa ni nusu. Sasa kwa mfano kama mimi ninaye ng'ombe 6, niweke malengo kwamba kwa mwaka mmoja izae watoto 30. Hata kipatikana watoto 6 ama watoto 4 ni sawa tu, kwa sababu nimepata robo katika ile ambayo nifikiria. Sasa hiyo kujiwekea malengo bandia hiyo ni vizuri.
Unajua utapoweka malengo makubwa kama mimi mwanafunzi, nitaposema nianze kupata maksi kubwa, utapoanza sana kuteseka kusoma. Lakini ukiweka masomo, kusema haya masomo inabidi niweke maksi ndogo, hautaweza kukaa darasani na ukasoma.
Kwa hiyo ukiwa umeweka malengo makubwa pia na nguvu yako kuchakarika itakuwa kubwa.
Sasa mimi nina hela inatosha kununua kufuli tu na kiwanja sina.
Weka makubwa ili ufanye kazi kwa bidii zaidi.
Huwezi kulenga tena nataka ninunue ndege hata baada ya miaka 5. Lazima una malengo yenye busara.
Unaweza.
Kuna maisha yetu ambayo tunayajua. Kwanza kuwa na nyumba ya kuishi, uweze kupeleka watoto shule. Kila siku tunashukuru serikali ya Magufuli katokea kanomba kwa ujiwekee angalau kidogo hata kumpeleka mtoto shule ili aongeze kipato chake. Hayo ndio malengo tunatakiwa tuweke.
Ni vyema kuweka malengo ambayo unaweza ukayapigania kama mama alivyosema, ili uweze kuyafikia. Usipoweka hayo malengo ili uweze kuyapigania na uweze kuyafikia, ukayaweka ya chini, hautafika kule ambapo unadhani ya kwamba unaweza ukaenda.
Mimi nilikuwa sina kazi. Siwezi kusema kwamba sina kazi nikasema kwamba nataka ninunue kiwanja. Pesa hiyo naitoa wapi ya kununulia kiwanja? Na sina kazi, nashinda tu na unazunguka mitaani. Huna kazi aina yoyote ile. Unapanga kwamba nataka ninunue kiwanja. Hakuna kitu kitakachowezekana.
Wangapi wamekata tamaa kutokana na malengo yao hawajatimiza? Wangapi kati yetu?
Bado anakomaa.
Hujatimiza malengo yako lakini hujakata tamaa.
Yeah.
Wangapi?
Hamna mtu anaweza kukata tamaa.
Maanake unajua kwa sababu gani?
Huwezi kukata tamaa.
Hilo swali makusudi kwa sababu ya kaka.
Sawa.
Nimekuuliza makusudi hilo swali kwa sababu ya kaka.
Sawa.
Sasa ndio maana nilikuwa nataka labda niwaulize swali la nyinyi mumpe jibu la kumtia moyo asikate tamaa kwa sababu yeye ameweka pesa mwanzo.
Mimi japo sina pesa lakini tamaa sijakata.
Bado nakomaa.
Bado nakomaa kwa sababu bado napumua, sijafa.
Tufanye nini ili kutimiza ya kale lakini pia tunatimiza ambayo yanayokuja?
Maana tutakuwa tumeamka na kiporo.
Tufanye nini?
Ni kujitahidi tu kufanya kazi na kuwa makini kwenye matumizi.
Kupunguza matumizi ambayo ni unnecessary kabisa ili uweze kufikia kule, uweze kujenga nyumba, uweze kufanya nini. Hata kama utakuwa unapiga .com wakati wa mchana sio mbaya, hautakufa.
Wengi wanaongelea kuhusu kupunguza matumizi. Kuna watu wengine yani kupunguza matumizi hawaijui, na wala kile kipato cha kusema kwamba nitapunguza hamna, anachokipata kinaisha chote.
Sasa huyu analenga nini? Huyu analenga nini?
Tumsaidie sasa huyu.
Angalau tuombe huyu kiongozi yani kila mmoja ile aweze kuwajibika, apate kile kiasi cha kati ambacho yule aliyesema nitapunguza matumizi na yule ambaye alikuwa hana, na yeye angalau anapopata na yeye afikirie kwamba na mimi nitaweza kupunguza matumizi nimfikie yule ambaye.
Lakini ni kweli, unajua Masai kasema tu ni kweli.
Kwa sababu tulikuwa kidogo tumewasahau wale ambao wanatengeneza shilingi 3,000 kwa siku.
Ndio.
Ana hela gani hapo ya kupunguza wakati imeshaisha?
Sasa akisema ameishiwa nini na wakati
alikuwa hana, ameishiwa nini? Lakini pia huyo anatakiwa awe na malengo.
Ndio.
Maanake malengo ndio inakusababisha uamke asubuhi, uvae shati, utoke nje. Malengo ni kama injini, mafuta katika ukiona mafuta katika gari, si ndio Masai?
Ndio, huyo ananifurahisha hapo wanaposema pale.
Sababu Na mimi pia siamini kama huyu anapata 3,000, akipata 3,000 anaridhika kabisa na lala usingizi
kabisa.
Kuna kipindi nilikuwa naweka na mimi malengo yangu. Sasa ndugu yangu mmoja akaniambiaje, nilikuwa na hela ndogo, nikasema ninunue mfuko wa simiti, alafu unga ndani ya muna, akasema utasonga simiti wewe shauri yako. Nikaacha mpaka leo siweki.
Masai, watu wameongea vizuri sana na natumaini pia wamefundisha watu wengine na wameamsha fikra na mitazamo ya watu wengine. Kuna watu wengine lakini pia wangependa nao kusema malengo yao wafanye.
Wewe nilenga nini? Ona huyu anacheka. Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo tumeweka ramani yetu kama kawaida.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tunarudi kwenye break, tukirudi tunaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Msitoke hapo.